Nikachukua namba za simu. Nilipochukua namba za simu, mama yangu ana presha, moyo na sukari. Sasa siku hiyo mama akazidiwa. Mimi nakaa Manzese, lakini nimekuja mbio, nimefika saa 2 usiku. Nilipofika saa 2 kwanza kalazwa, tukatolewa Jumanne. Sasa ile siku ya nimelala naye kule, baada ya kutolewa usiku, namuona mama kabadilika, anakoroma, maneno hayasikiki, mdomo umeenda pembeni. Nikasema okay, mi niliandika ile namba mchungaji, nikaijaribu kupiga. Nilivyopiga, bahati nzuri baba akapokea. Kupokea nikamweleza baba, mi na shida, samani, mamangu hapa anaumwa na presha na sukari, naomba unisaidie maombi. Akanambia okay, nitakuombea sasa hivi, ila nataka uje kesho nani kanisani katika saidi. Nikamwambia haya, nitajitahidi kumleta. Basi mama baada ya kumwombea nikampa uji, akajisikia aje. Alivyorudi akaanza kuongea na mdomo kakaza,
Kwa mdomo ulikuwa umepinda na maneno yalikuwa hayasikiki na macho,
umepinda kabisa, hayasikiki kabisa, macho alikuwa kayafumba.
lakini baada ya maombi
Mama mdomo kafungua, kuongea akaongea, na kula amekula, na akasema akili yake sasa imerudi.
Imerudi.
Karibu tena katika kusikiliza shuhuda ya mama huyu ambaye alikuwa akisumbuliwa na matatizo ya miguu na kushindwa kutembea kwa muda mrefu, lakini baada ya kufika kanisani na kuombewa na kupakwa mafuta na mtumishi wa Mungu Apostle Brighton Mwaigonela, ndipo alipopata nguvu ya kuweza kutembea tena.
Simama mama. Sukari iliyopanda ninaishusha. Sukari iliyopanda naishusha. Pressure nimefuta kuanzia sasa. In the name of Jesus. Nenda pale mpaka mwisho alafu hallelujah Jesus.
Yesu asifiwe. Karibu tena katika kusikiliza shuhuda nyingine ya mama mwenye nyumba huyu ambaye alikuwa akiishi na wapangaji wake ambao ni wachawi pasipo yeye kujua, lakini baada tu ya kufika katika kanisa la Divine Embassy Ministry na kuonana na mtumishi Apostle Brighton Mwaigonela na kumfanyia maombi, ndipo alipoanza kuona badiliko na vitu vingi kuanza kufunguka.
Wako wawili katika nyumba, mmoja nilimuona live ananiwangia saa 12. Nilimwambia fagia, mimi si mama mwenye nyumba. Akanambia mimi kufagia asubuhi siwezi. Hasa Amina, unafagia saa ngapi? Kwa kuwa asubuhi kufagii. Anasema mimi nafagia saa 8 usiku, wote ninyi mulale ndio nifagie. Nikamwambia hiyo haitowezekana, basi usifagie. Nimemwambia kama siku ya tatu ile ile si nimemwambia jioni, nimekuta ananiwangia mlangoni saa 12. Nimemkuta anafanya hivi mlangoni, naambia Amina, unafanya nini? Akastuka, ananiambia kwani wewe umeniambia kwani kufagia lini? Nikamwambia mimi nimekuambia kufagia Baada ya siku 4, siku 3 nitafagia mimi. Kumbe pale alikuwa anaendelea kuwanga. Wakati wako wawili pale uwanjani. Yule mama yule mwenye misukule anamwangalia na yeye anafanya kazi ile.
Kwa kumbe kuna mama mwenye misukule alikuwepo pale.
Wako wawili na huyo ni mganga. Nilimfuma kwa mdomo wangu mwenyewe, anaongea na simu anasema hivi, hiyo dawa niliokupa ufukie saa 8 ya usiku na matako kama ulivyozaliwa. Alafu na hilo dawa nyingine utafute dume lilokomaa ndio ifukiwe. Mimi nilimuita yule dada nikamwambia, wewe Amina, mbona unasema maneno mimi sijawahi toka nizaliwe sijawahi kusikia, kwanza nakusikia wewe. Akanambia mimi kwetu mganga kabisa na kilinge, kuacha kilinge. Nikamwambia sasa dada wewe, mbona wewe mdogo sana, wewe shule umesoma saa ngapi? Akasema subutu nisome shule mimi huko huko shule yanatimka majini huko mbengele mbengele, wacha kusoma mimi. Kupewa uganga waganga.
Kwa kumbe Amina alikuwa ni mganga sasa.
Amina mganga
Na ana rafiki yake anafuga misukule.
au mashoga.
Mashoga. Naombea uuze kuanzia milioni ngapi?
Milioni 7 kuendelea.
Mm.
Sasa ndio sema ile nianza Jumatatu. Jumatatu ile nilivyoenda mauzo hayakupo mazuri, yaani hayakupo mazuri kabisa sana.
Mm.
Ila sikukata tamaa, nikawa naendelea kusali, nikawa nasema Mungu naomba nisaidie, yaani kumbuka sadaka zangu zote ambazo nilikuwa nazitoa, naomba nisaidie nifikie target, na kuna vitu ambavyo baadhi nilikuwa najiombea, nimiliki kiwanja, magari hivyo, na pia na mtu ambaye niko naye kwenye mahusiano.
Mm. Mm. Mm.
So jana nikawa nimeingia kazini,
Mm.
sema nilichelewa kuamka, nilipofika tukauza. Nachomshukuru Mungu, yani niliuza milioni
Jana uliuza milioni 8 peke yake.
ya haijawahi kutokea na
Haijawahi kutokea uliuza milioni 8 peke yake.
ya so
Amen. Amen. Ubarikiwe sana mwanangu.
amina, nikawa kuna somo nilikuwa nataka, yani nilikuwa najisomea binafsi kuhusiana na malimbuko, kwa hiyo ndio nikawa na wish nitoe nitoa.
Mm. Amina. Nakumbuka hata mwaka jana ulipotoa Mungu alifungua milango mingi sana. Kwa hiyo ufanye pia, Mungu akubariki sana.
Amina baba.
Sawa mwanangu. Utaniambia basi siku unataka kuanza kutoa ili tuanze mfungo wa maombi.
Sawa baba.
Haya, naomba tuombe. Baba, asante na kushukuru kwa ajili ya binti yako. Asante kwa sababu kwa mara nyingine tena umemsaidia kwa siku moja, ameuza bilioni 8. Mungu ninakushukuru, asante kwa sababu wewe ni Mungu mwaminifu, wewe ni Baba mtakatifu. Jehova, uko pamoja nasi tunapokuomba. Umesema huu ndio ujasiri tuliokuwa nao kwako, tukiomba wewe unatusikia na wewe unatujibu. E Mungu wa majeshi, asante kwa kunisikiliza, asante kwa kuwa Mungu nilipoomba pamoja naye, Mungu umeachilia kibali na neema na baraka ziende pamoja naye katika jina la Yesu Kristo. Ninakubariki Eliza, ufanikiwe kusini, kaskazini na mashariki. Amen.
Amina baba.
Barikiwe sana mwanangu, tuko pamoja.
Amina baba.
Haya.
Basi ndio.
Jambo la namna yoyote zaidi ya nuru. Kwa hiyo nuru ndio iliyokuwa inahitajika. Nuru ndio iliyokuwa inahitajika. Giza halikuiweza nuru. Yohana 1 mstari wa 5, nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Manake uwe na uhakika Yesu Kristo ni nuru ya maisha yako. Kwa kiwango ambacho utakuwa na Yesu, giza halitaki kukushinda. Kwa kiwango ambacho utakuwa na Yesu, giza halitaki kukushinda. Kwa kiwango ambacho utakuwa nacho, giza halitaki kukushinda. Kwa kiwango ambacho utakuwa nacho, giza halitaki kukushinda. Mimi ninakuombea na Mungu akupe neema, giza lisikushinde. Giza lisikushinde. Haijalishi kuwa shetani ametuma magiza kwenye ulimwengu wa roho, lakini magiza haya yasikushinde kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Haijalishi shetani ametuma magiza kwenye ulimwengu wa roho, adui shetani, hilo giza lake lisikushinde. Na unajua hauhitaji maombi ili giza lisikushinde. Unahitaji kuwa na mahusiano ya karibu na Yesu ili giza linapokuja likutane na nuru ambayo Yesu Kristo. Ukisoma kwenye Yohana 1:9, Biblia inasema hivi, kulikuwako na nuru halisi amtiaye nuru kila mtu. Maanake nuru halisi hapa ni Yesu Kristo ambaye anaweza kumpa kila mtu awe na nuru. Maanake moja ya kitu ambacho unatakiwa kuelewa, moja ya kitu ambacho unatakiwa kufahamu kuwa Yesu Kristo ndiye nuru anayetupa sisi nuru, ametugawia sisi nuru. Maanake hauwezi kuwa na nuru kama hujampata Yesu Kristo. Hauwezi kupokea nuru kabla hujampata Yesu Kristo. Maanake hauwezi kuwa na nuru ya dhati kama hujampokea Yesu Kristo. Achana nuru hizi ambazo zinawaka na kuzimika. Achana na nuru hizi za vibatari. Hii ni nuru zaidi ya namna yote. Nilikuwa nataka nikupe siri moja. Kadiri ambavyo unaendelea kumsogelea Yesu, unajikuta unaanza kung'aa. Wewe unachukiwa kwa sababu huna Yesu. Watu wanakukimbia kwa sababu huna Yesu. Nuru yako ni ndogo sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nuru yako ni ndogo sana. Nuru yako ni ndogo. Kama nuru yako ni ndogo, kwa namna nyingine ni kwamba hauwezi au kang'aa kupita ile nuru ambayo uko nayo. Maana kama huna nuru, maana hauwezi kung'aa. Hauwezi kwenda mbali. Hauwezi kufanikiwa. Hauwezi kwenda popote. Kwa sababu gani? Giza halikuiweza nuru. Maana tukiona giza limeiweza hiyo nuru, maana ndani yako, au giza limekuwa kubwa kwenye maisha yako, giza limekuwa kubwa kwenye biashara, giza limekuwa kubwa kwenye ndoa, giza limekuwa kubwa mahali popote. Tunaamini ya kuwa katika ulimwengu wa roho giza hilo linasababishwa na wewe kushindwa kuwa karibu na Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Sio kama unanielewa. Moja ya tatizo kubwa ambalo tumekuwa nayo siku hizi, watu hawataki kuamini, watu hawataki kuelewa kuwa Yesu Kristo ndiye nuru ya maisha. Yesu Kristo ndiye nuru ya kila kitu. Yeye anamtia kila mtu nuru. Hauhitaji kutembelea nuru ya pastor, hauhitaji kutembelea nuru ya prophet, hauhitaji kutembelea nuru ya mtu yeyote. Unahitaji nuru halisi. Okay, Yohana 1:9 anasema kulikuwa kuna nuru halisi amtiaye nuru kila mtu. Maanake Yesu Kristo ndiye nuru halisi ambaye yeye anatupa nuru, anatupa nuru kila siku. Yeye ndiye mwenye nuru. Yeye ndiye mwenye nuru. Karima shaka parova sataya. Bwana asifiwe. Sijui kama unaelewa. Unahitaji kiwango cha nuru kubwa. Ukiwa na nuru kubwa, magonjwa yanakukimbia. Ukiwa na nuru kubwa, vitu vinaondoka. Ukiwa na nuru kubwa, wateja wanakuja dukani. Ukiona nuru kubwa, hiyo ndoa ambayo imekaa muda mrefu haina masuluhisho, utaona neema ya Mungu inapita katikati ya ndoa hiyo na inakuwa ni ndoa yenye amani na furaha. Maana unajiuliza ni kwa nini? Kwa sababu katika ulimwengu wa roho hakuna nuru kwenye maisha yako. Na unajiuliza pengine ni kwa nini mbona sifanikiwi, siendi mbali? Ni kwa sababu nuru ni chache, giza limekuwa kubwa. Sijui kama unaelewa. Unahitaji kiwango kikubwa cha nuru. Nuru hiyo ambayo yafaa sana gizani. Okay, ngoja nikwambie kitu kimoja. Nuru yafaa sana gizani. Unajua ni sehemu nzuri kama ukienda kwenye giza alafu kawasha taa. Alafu Mungu anamalizia kutuita, Yesu Kristo anamalizia kutuita, anasema ninyi ni nuru ya ulimwengu. Yesu hawezi kukupa jina la kuwa wewe ni nuru kama yeye alivyo nuru mpaka umemsogelea. Hiyo haiwezekani kirahisi rahisi tu eti ukawa na nuru, eti tukakuona una shine, tukakuona tu kirahisi rahisi kwa maombi ya dakika mbili, kwa kukosa utakatifu, kwa kukosa mifungo, kwa kukosa neema ya kulisoma neno la Mungu. Wewe unataka, umeshazoea kuuziwa maji na mafuta na chumvi na vitu vingine, ndio umezoea. Haujazoea kumtafuta Mungu halisi. Na ndio maana kuna mtu mwingine anaanza kukupigia simu, pastor, prophet, naomba niombee, niko mbali. Lipa gharama wewe. Zama hizi ni zama za mwisho, matapeli ni wengi. Lipa gharama.
Pray price. Hauwezi ukafanikiwa bila kulipa gharama. Usione leo hii tunaombea wagonjwa wanapona, maana kuna mahali kabla hujatuona kwenye TV tulikuwa tumejifungia mahali, na huko ndiko tulikuwa tunatafuta uwepo wa Mungu, na huko ndiko tulikuwa tunatafuta masuluhisho ya nguvu za Mungu. Unapopiga simu, HIV ulinunua kwa hela. Mpaka umepata HIV ulisafiri, ulilishwa viazi katakata, chips kuku, ukapata HIV. Na baada ya kupata HIV unakuja kwenye kwa pastor, pastor pray for me, unalia pray for me, pray for me, na tunakuambia njoo kanisani mjifunze Yesu. Pastor, sina nauli. Pastor, siwezi kwenda kanisani, ni mbali. Endelea kunywa maji na mafuta, utakula mpaka mate. Sio tu maji na utakula mpaka mate. Tafuta nguvu ya Mungu halisi ambayo inasaidia watu. Nguvu hiyo halisi ipo mikononi mwa Yesu Kristo. Na ninashauri tu watumishi wa Mungu ambao huwa mnauza maji na mafuta, Mungu awatie nguvu. Lakini tunahitaji sana kuwasaidia watu katika neno la Mungu. Tuinvest sana kwenye kusaidia watu kwenye neno la Mungu kuliko kuamini maji na mafuta. Kuna shuhuda chache nataka kuzitazama hivi karibuni, kwa sababu muda watu si rafiki. Kuna shuhuda chache nataka kutazama hivi karibuni. Kuna shuhuda moja ya mtu ambaye alitufuatilia hapa hapa kupitia Rabi TV. Mungu akamuonesha mambo makubwa kupita kawaida. Bwana asifiwe. Lakini nataka nikuoneshe, nikupe ishara, nikwambie kwa Mungu ni Mungu mwaminifu. Mungu ni Mungu mwaminifu. Kuna mtu mmoja alitufuatilia hapa, la nitaomba watu wa studio tusaidie kuleta shuhuda hiyo. Alitufuatilia kupitia Rabi TV na alikuwa ana msumali. Bwana asifiwe sana. Alikula nini? Alikuwa anasikia kichefuchefu. Alikuwa hawezi, alifuatilia hapa Rabi TV akatapika msumali uliooza. Unaweza kuelewa ni kwa nini mpaka Mungu anaingiza. Maana huyu mtu amekubali kulipa gharama ya kumtafuta Mungu. Amekubali kulipa gharama ya kumtafuta Mungu. Amekubali kulipa gharama ya kumtafuta Mungu. Utaona kuna shuhuda zingine kwenye vipindi vyetu, kuna watu wameparalyze na Mungu anawaponya. Wamekubali kufika madhabahuni na kumtafuta Mungu. Acha, punguza excuse. Acha visingizio singizio. Acha visingizio. Punguza hivi visingizio, visingizio havitakusaidia. Punguza hivi visingizio havitakusaidia. Okay, natamani watusaidie hiyo shuhuda moja ya mtu ambaye alikuwa anasumbuliwa na tumbo kwa muda mrefu, lakini alitufuatilia hapa hapa kwenye television kupitia Rabi TV, Kisima cha Maarifa, na nguvu za Mungu zikapita katikati ya tumbo lake, na nguvu za Mungu zikapita ndani ya tumbo lake. Kijana akaanza kujisikia vizuri na akatapika msumali.
Mimi nampenda kumshukuru Mungu kwa matendo makuu aliyomtendea mwanangu katika kanisa hili. Mwanangu alikuwa anafanya kazi. Baada ya kufanya kazi kule, mshahara alikuwa hamlipi. Nikapeleka ombi langu kwa baba, baba akaja akamuombea, nikaenda kumpa, akanipa maji nimpelekee atumie kwa muda wa siku 30. Kabla hajamaliza kutumia, leo tarehe 4 kanipigia simu kaniambia, mama, mimi huku nimeshapata kazi sehemu nyingine na mshahara nimeshaongeza. Kwa hiyo napenda kumshukuru Mungu wa kanisa hili, na Mungu azidi kumpa nguvu baba, azidi kuombea na wengine. Hayo ndio matendo makuu aliyofanyiwa mwanangu kutokana katika kanisa hili.
Tokea katika mkoa wa Mwanza.
Ndio.
Naitwa Benson Benezeti.
Ndio.
Mimi nilikuwa nasumbuliwa na tumbo kwa miaka kama miwili.
Ndio.
Sasa nikawa natafuta channel, ndo nikakutana na channel ya Rabi TV.
Nikakuta huko unahubiri pale, ulivyo usema tuanze kuomba, tumbo likaanza kuniuma likaniuma likaniuma, nikaacha hata kabla hujamaliza pale, nikajisikia kichefuchefu, nikaenda kutapika, nikatapika msumari umejikunja,
Oh my God.
halafu umechakaa.
I see.
Ndio.
Na sasa unaendelea.
Sasa najisikia afadhali, yani sio maumivu kama ya mwanzo niliyokuwa nayo.
Na huo msumari unao hapo,
Upo hapa ndio.
tunaomba utupigie picha kwa ajili ya nani, na tutakuwa Jumamosi tutaomba pia upige simu live ili utupe ushuhuda wako mzuri ambao Mungu amekutendea matendo makuu.
Ndio, ngoja nije nimuombe mtu simu kubwa niupige, kwa maana mimi sina simu kubwa.
Amen. Basi naomba niombe na wewe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, asante kwa ajili ya kijana huyu kutokea pale Mwanza.
Amen.
Ninakushukuru Mungu wangu mkuu, wewe ni Bwana Alfa na Omega, unastahili sifa na utukufu na heshima. E Bwana, pokea utukufu, pokea heshima na adhama. E Mungu mkuu, ninakushukuru kwa sababu Mungu wewe kupitia madhabahu hii ya Rabi TV umekuwa Mungu kwao, umekuwa baba kwao, umekuwa ukiwasaidia. Asante Mwokozi kwa sababu ya kijana huyu ambaye ametufuatilia kwa njia ya television, lakini baada ya maombi nguvu yako imemgusa na lile pando ambalo adui alipanda kwenye tumbo limeenda kuondoka kabisa katika jina la Yesu. E Bwana, ubarikiwe, uhimidiwe, ninakushukuru katika jina la Yesu Kristo. Amen. Unawaambiaje watu wanaotufuatilia kupitia Rabi TV na sehemu zingine?
Amen. Kwa kweli naambia waamini Mungu wa madhabahu hiyo anatenda sana sana,
Amen. Amen.
kwa jinsi alivyoniokoa siwezi kupinga.
Amen. Ubarikiwe sana na neema ya Mungu juu yako. Amen. Thank you so much.
Amen.
Amen. Haleluya. Unaweza ukamtazama kijana huyo baada ya maombi, nini kimetokea? Kijana huyo anaeleza kabisa kwa baada ya maombi akaanza kujisikia kichefuchefu. Kichefuchefu ndo nuru iliingia kwenye giza, ikaenda kutoa giza lote, akatapika msumari. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Mungu anaweza kufanya kila kitu. Kama wachawi wanaweza kukuingizia msumari kwenye tumbo, kama wachawi wanaweza kukuingizia msumari kwenye tumbo, manake Mungu anaweza kutoa lolote lile. Kama waganga wanaweza kukuingizia HIV, wengine wanaweza kukuingizia kansa, wengine wanaweza kukuingizia magonjwa, wengine wanaweza kukuingizia corona, wengine wanaweza kukuingizia mambo yasiyofaa. Amini kabisa, acha kulia, anza kuamini kwa Yesu Kristo. Yeye ni nuru na anaweza kukusaidia. Bwana asifiwe. Sijui kama unanielewa. Moja ya kitu ambacho nataka nikusaidie ni kwamba nuru yang'aa sana gizani. Kwenye giza lako unahitaji nuru mwanangu. Kwenye giza lako unahitaji nuru. Acha kuhangaika, mtafute Yesu. Sasa nataka nikupe siri na muda wetu si rafiki sana. Nitakuwepo kesho pale Kibaha maili moja siku ya Jumapili kuanzia saa 4 asubuhi. Nitakuwa nikiongea na watu kuanzia saa 4 asubuhi na mapema nitakuwa nikiongea na watu. Saa 4 asubuhi kesho Kibaha maili moja nitakuwa nikiongea na watu pale, nitakuwa nikiwaombea watu pale, nitakuwa nikitamka neno la Mungu juu lenye uzima, neno la Mungu lenye mwanga, neno la Mungu lenye afya juu ya maisha ya watu yasio na afya. Njoo Kibaha maili moja siku ya kesho. Na niombe tu, unatamani Mungu akutendee, unatamani Mungu akusaidie, unatamani Mungu akupe neema, unatamani Mungu akupe ishara na ajabu, usipange kukosa siku ya kesho Kibaha maili moja saa 4 asubuhi mpaka saa 12 utakuwa pale nikiombea watu mmoja mmoja. Umefanya biashara imekufa, umejaribu kuanzisha vitu vimekataliwa. Tupo na operation komboa haki ya mikono. Siku ya kesho nitakuwa pale nikirudisha haki za watu, kwa Yesu Kristo akirudisha haki za watu kupitia mikono yao. Unajua Yesu Kristo kuna muda aliwanawisha wanafunzi wake miguu, ilikuwa ni ishara ya kurudisha nguvu ya mtembeo, utayari.
Sikiliza nikwambie kitu, adui anaweza akafunga mikono, usishike, na adui anaweza akafunga miguu usipige hatua. Watu wengi sana mmejikuta hamwezi kupiga hatua kwenye maisha yenu kwa sababu adui amefunga mikono yenu. Bwana asifiwe. Siku ya kesho Kibaha maili moja pale Sheli, unashuka kituo kinaitwa Sheli. Ukishuka Sheli unaluzia tu Countryside. Ni wapi? Hapo hapo Countryside utakuwa umekutana na mtumishi wa Mungu Apostle Brighton Francis Mwagolela. Hakuna gharama, usidanganywe na matapeli. Hakuna gharama yoyote ya kukutana na mtumishi wa Mungu. Hakuna gharama yoyote ya kukutana na mtumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu atakuombea bure na utapokea muujiza wako na neema na nguvu za Mungu zitakuwa juu yako. Usipange kuacha kuja kanisani kwa kuogopa gharama. Njoo, nitakuombea bure. Kesho nitakuwa kanisani, nitakuombea bure kabisa. Nitatamka neno la Mungu, nitatamka neno la Mungu bila gharama yote. Na huduma yetu ya Divine Embassy Ministry si huduma ya watu wasio na Mungu, ni huduma ya watu wanaotembea na Mungu. Kwa hiyo ukija utaona mtembeo wa nguvu za Mungu umekuja na mauvimbe yataondoka, na magonjwa yataondoka, na kila kitu kitaondoka kwa jina la Yesu Kristo.
Mimi nampenda kumshukuru Mungu kwa matendo makuu aliyomtendea mwanangu katika kanisa hili. Mwanangu alikuwa anafanya kazi. Baada ya kufanya kazi kule, mshahara alikuwa hamlipi. Nikapeleka ombi langu kwa baba, baba akaja akamuombea, nikaenda kumpa, akanipa maji nimpelekee atumie kwa muda wa siku 30. Kabla hajamaliza kutumia, leo tarehe 4 kanipigia simu kaniambia, mama, mimi huku nimeshapata kazi sehemu nyingine na mshahara nimeshaongeza. Kwa hiyo napenda kumshukuru Mungu wa kanisa hili, na Mungu azidi kumpa nguvu baba, azidi kuombea na wengine. Hayo ndio matendo makuu aliyofanywa mwanangu kutokana katika kanisa hili.
Nini chanzo cha tatizo lako lilikuwa?
Chanzo cha tatizo langu ni mguu ulianza kuuma peke yake bila kuumia popote. Nimetoka safarini nikiwa toka nchi ya Zambia. Nimetembea nimefika mpakani nikiwa mzima. Nimetembea kutoka mpakani kufika Iringa, mguu umevimba wote. Wakasema hatujaona chochote, si wewe ondoka tu, tukupe dawa za maumivu, wewe nenda. Nimetoka huko nimekuja mpaka Dar es Salaam. Nikafika kwa shemeji yangu, amenipokea, mimi natembea na gongo. Kesho yake baada ya siku mbili akaniambia twende nikupeleke kwenye maombi. Ndio akanileta mahali hapa. Nikapata maombi. Siku hiyo nilikanyaga chini, mguu ambao ulikuwa umevimba, lakini nilikanyaga chini na nikatembea. Nimekuja kwenye maombi mara ya pili, mguu ulinyauka. Juzi ilikuwa siku ya Jumaa, nimekuja hapo kwenye maombi, mtumishi akanipaka na mafuta mguu huu. Nimetoka hapa mimi natembea, nilikuwa naletwa na pikipiki mpaka hapa nje. Nimetembea mpaka barabarani. Katika kutembea, nimefika nyumbani nikaona mguu unakufa ganzi huu wa pili. Nikawaambia mbona mguu umekufa ganzi, labda umekaa sana. Kuamka kesho mguu unauma kwenye goti. Nikasema nitarudi tena kwa sababu tayari vipimo mimi nilishaambiwa sisi madaktari hatuwezi tena. Nimerudi tena hapa hali hapa. Mguu ambao ulikuwa unanisumbua ni huu wa kulia. Lakini huu wa kulia hata nikipigiza mguu chini hivi hakuna, nimepona.